Haleluya. Haleluya. Unayo furaha jioni ya leo? Nasema unayo furaha jioni ya leo? Haleluya. Kwanza kabisa unapaswa utambue kwamba hii ni siku yako. Mungu ameiandaa special kabisa kwa ajili yako, wala sio kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo make sure kabisa kuna kitu ambacho unasema leo Mungu ataagiza malaika na atasema na mimi. Yaani kuna malaika leo yuko tayari tu yeye kwa ajili ya kupokea oda kwamba nenda kwa mwanangu fulani kafanye 1 2 3. Sasa ukikaa ukawa hujiamini kwamba anaweza kweli akamtuma kwangu, atapita ataenda kwa mwenzio. Na mimi sitaki iwe hivyo. Nataka akuje kwako wewe. Glory to God. Salimia mwanamke mwenzio na umwambie umependeza sana. Umependeza. Mtabasamlie vizuri. Muonyeshe tabasamu. Hallelujah. Yes, if you can muhage, mkumbatie, eh? Ikiwezekana unaweza kuja na hapa kwangu ukanisalimia, ukanihug. Yes. Vizuri sana. Yeah. Thank you. Leo ni siku ya malaika. Siku ya malaika lazima tung'ae. Amen. Amen mwanangu, amen. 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 Zamu kwa zamu. Amina mama wa madhabahu. Thank you. Thank you so much, darling. Nimefurahi kukuona. God bless you. God bless you, darling. Thank you for coming. Thank you. Amen. My daughter, God bless you. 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 Utukufu wa mwisho ni mkubwa. So, God bless you. No, utukufu wa mwisho ni mkubwa, so don't worry. Maybe. Hallelujah. Hallelujah. God bless you, my daughter. God bless you. I love you. God bless you. Nimefurahi kukuona mwanangu. Hello. Hello. Asante. We, sawa. Hallelujah. Inapendeza jamani, eh? Inapendeza wanawake tukiwa tunafurahi hivi. Imagine kuna mwanamke nyumbani, kitu kinaitwa tabasamu kwako lilishagaisha. Maana huna mtu wa kutabasamu naye. Hauna rafiki. Mume alokuwa rafiki yako amegeukaga sio rafiki tena. So upo tu mpweke. Kwa tukikutana hivi tunapata faraja kutoka kwa Bwana.
Utafungua kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari ule wa 26. Maandiko yanasema hivi: mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu. Alitumwa na nani? So malaika anakuja jioni ya leo kwa oda ya Mungu. Haamui yeye mwenyewe, anakuja kwa oda ya Mungu. Anasema alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Dar es Salaam. Be active. Hapa anasema kwenda mji wa Galilaya. Sisi hatuko Galilaya, tuko Dar es Salaam, Tanzania. Kwa malaika ametumwa kuja Tanzania, Dar es Salaam, kanisani Embassy of God for All Nations, chini ya mpako wa mafuta Mama IPM, ambaye leo anazungumza na mabinti na wamama habari za malaika wa habari njema. Mji wa Galilaya ambao ni Dar es Salaam, jina lake Nazareti. Salasala. 27, kwa mwana mwali bikira. Hilo neno lisikutishe. Mwana mwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi.
Na jina lake bikira huyo. Wewe sema wewe kivyako jamani. Mimi nimesema kivyangu na wewe sema jina la huyo mwanamke jioni ya leo ni mimi Lilian. Glory to God. Yes, lazima tuwe active hivyo. Amen. So hapa tunaona mwezi wa 6 ndipo malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda kwa mwanamwali bikira katika mji wa Galilaya. Lakini tunachozungumzia leo, huu ni mwezi wa 6. Bwana wa majeshi ambaye ameweza kuachilia neema ya sisi kukutana na kuweza kupokea habari njema kutoka kwa malaika. Unapaswa kutambua ya kwamba kuna habari ambayo ulikuwa unaitamani kuisikia, Bwana atakwenda kuiachilia jioni ya leo. Na katika kuachilia kwake hiyo habari njema, Bwana ana njia zake. Bwana ana namna ya kuachilia. Bwana ana namna ya kufanya. Maandiko yanasema njia zake sio kama njia zetu. Mawazo yake sio kama mawazo yetu. Mawazo yetu sisi yanawaza vitu ambavyo vinatengenezwa kibinadamu, vitu ambavyo vinafanyika kibinadamu, lakini Mungu hawazi kama mwanadamu awazavyo. Ndio maana ukiangalia historia ya familia yenu, historia ya ndugu zako, historia ya mama yako, historia ya baba yako, hawajawahi kumiliki vile ambavyo ukiviona kwa macho unatamani kuwa navyo, unarudi nyuma unasema haiwezekani. Hatuangalii kwa kuangalia kwa macho, tunaangalia tukiamini kwamba portion ambayo Mungu ameiandaa katika maisha yangu sio portion ya mama yangu, sio portion ya mdogo wangu, sio portion ya dada yangu, sio portion ya mume wangu, ni yangu special. Na jioni ya leo Bwana ataiachilia. Bwana ataachilia wazo. Hebu sema wazo. Wazo jipya katika akili yako, katika mawazo yako, na hilo wazo ndilo litakalo kubeba. Hilo wazo litafanyaje? Litakubeba. Anasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana, andika point ya kwanza, usiogope kwa maana umepata neema. Point ya kwanza ni kupata neema. Neema ya kwanza kabisa tuloipata leo ni kukutana pamoja hapa. Hiyo ni neema ya kwanza. Akamwambia usiogope maana umepata neema. Point ya pili, andika kupata mimba. Kupata mimba. Akamwambia umepata neema kutoka kwa Bwana, nawe utapata mimba. Kwanza unapata neema, pili unapata mimba. Hiyo mimba utakayoipata leo ndio itakayokuzalishia vitu katika maisha yako. Lazima ukae kiroho, usikae kimwili ukaanza kuwaza mimi hii mimba naipata, sikuwa na mpango wa kuzaa hizi mtoto. Siongelei mimba ya mtoto wa kawaida, lakini kama unahitaji mtoto wa kawaida utapata pia. Lakini ninachozungumzia hapa ni Mungu amesema, cha kwanza umepata neema, cha pili utapata mimba, cha tatu utazaa. Utazaa. Baada ya kupata mimba, mwanamke yoyote mwenye mimba huwa tunatarajia baada ya miezi 9 azae, baada ya kutema mate sana azae, baada ya kuteseka sana azae, baada ya kutembea na tumbo kwa muda mrefu azae, baada ya kuhangaika kula vyakula kuchagua azae. Ndipo Bwana aweze kutukuzwa na neno lake litimizwe ya kwamba utazaa. Sasa Niko na mwanamke ambaye unanitazama saa hii, unaniangalia jioni ya leo. Mungu ataachilia mimba. Hiyo mimba ikiachiliwa, Bwana atahitaji aone uzao. Mimba ambayo biashara ilikuwa haingii katika maisha yako, Mungu ataifanya kama mimba itaingia katika maisha yako. Na hiyo biashara ikiingia, Bwana ataifanya izae. Na itakapozaa ndipo watu wataona yule mtoto, wataona faida za ile biashara, wataona faida ya kile ulichokifanya, watakiona. Lakini yote hayo hayatokei bila malaika mimi kusimama hapa. Kwa sababu Mariam alimuona malaika mwenye mwanga, mwenye nuru, mwenye miale ya moto ambaye alisimama mbele yake akawa anang'aa, akazungumza naye. Lakini leo jioni ya leo malaika yuko ndani yangu, amesema niongee na wewe ya kwamba ile habari uliokuwa unaisubiri, mchumba uliyemsubiri kwa muda mwingi atapatikana. Biashara uliyosubiri kwa muda mrefu itapatikana. Nyumba uliyosubiri kwa muda mrefu itapatikana. Na ugonjwa ulionao utapona. Mimi nimesimama kwa niaba ya malaika, yuko ndani yangu na anasema na wewe. Wewe mwanamke, jioni ya leo hii habari njema ikakufikia kwa namna ya desire of your heart, kwa namna ya unavyotamani kitu fulani, ndivyo hii habari ikafanye kazi katika maisha yako. Katika eneo ambalo limeshindikana, Bwana akafanye. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Neema. Nimesema neema. Kitu cha kwanza ni neema. Kuna wengine walikuwa wanatamani kuja wakasema mvua, walikosa hiyo neema siku ya leo. Wewe Mungu amekupa hiyo neema. Kuna wengine walitaka kuja leo wakakosa neema ya kupata nauli, lakini Mungu akakupa neema wewe ya kufika hapa. Ndio maana anasema walipo wawili watatu nipo katikati yao. Ina maana kwamba anahitaji tukusanyike pamoja na tuweze kumuomba malaika wa habari njema na ashuke na anene na sisi na atuhudumie na atusaidie. Utapata mimba nawe utazaa mtoto na utamuita jina. Sijui ni jina gani la biashara unaotaka kuita, mimi I don't know. Sijui ni biashara yako unataka kuipa jina gani. Sijui. Sijui huduma yako unataka kuipa jina gani. Sijui. I don't know. Lakini Bwana amesema jina, kuna kupewa jina pia. Mariam alipewa jina moja kwa moja kwa sababu Yesu alikuwa ni mtoto ambaye Bwana ameamua aje ulimwenguni kwa jina hilo la Yesu, kwa jina la Emmanuel. Amina. Amen. Kwa hiyo masuala ya biashara sisi sasa hivi tunajua jinsi ya kuunganisha vijina. Unashangaa unachukua jina la mwanao wa kwanza, wa pili, wa tatu, unaunganisha, unapata jina la biashara. Na Mungu analibariki. Ndilo jina ambalo utalitoa baada ya kuzaa, baada ya kupata kitu ambacho Mungu ameachilia katika maisha yako. Amen. Akasema malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mwana mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Mstari wa 32, huyo atakuwa mkuu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ni wiki hii nadhani nilikuwa na ibada, ilikuwa ni Jumatatu, Jumanne. Wale tuliokuwa live. Jumatatu, eh? Unaposoma neno kama hivi, ligeuze. Na ukiligeuza lisimamie kwa vile ulivyoligeuza.
Anasema kwamba huyo mtoto atakuwa mkuu. Atakuwa mkuu. Kama mwanamke, kama binti, kitu gani kwenye maisha yako ambacho Mungu amekupa na unataka kiwe kikuu? Unakaa unaangalia, okay, niko na mahusiano, niko na uchumba huu, lakini sitaki uwe wa kawaida, nataka uwe mkuu. Niko na ndoa, lakini sitaki iwe ya kawaida, nataka iwe kuu. Niko na biashara, lakini sitaki iwe ya kawaida, nataka iwe kuu. Niko na hichi kazi nafanya, lakini sitaki iwe ya kawaida, nataka niwe mkuu. Unabadilisha. Sasa hapa alizungumziwa Yesu, lakini wewe unaweza kulipanda hilo neno kwenye kitu chochote unachokifanya, na Mungu atakifanya kitakuwa kikuu, na kitaitwa cha mwana wa aliye juu, kitaitwa cha mtoto ambaye ni mtoto wa mama IPM. Yani kuna ile nguvu watu watajua yule dada ana mama yake wa kiroho. Kuna wakati ukija haraka haraka hutomuelewa, lakini yule mama sio wa kawaida, ana kitu ndani yake ambacho akisema anakesha na kuomba kwa ajili ya watoto wake wa kike, anaomba kweli kweli na matokeo yanaonekana. Lazima waone na wajue mama yako ni nani. Anayefunga na kuomba kwa ajili yako wajue ni nani. Ndiyo maana ni muhimu sana watu wajue ya kwamba mama yako ni mimi. Usiogope. Usiogope. Maana utakapoogopa, mimi mwenyewe nina wivu kama baba yangu alivyo na wivu. Sasa mimi ni Mungu mwenye wivu. Sasa nikishaanza kuona wivu nitakuombea vizuri kweli. Usione aibu. Mtu akikuuliza who is your spiritual mother, tell them it is Mama IPM. She is my mother. Usiogope, waambie. Mbona kama mdogo mdogo, ndo yeye. Wengine watakwambia mbona wewe mtu mzima sana na wapi wapi na huyo, sema yani usijui, lakini ndo tayari. Na nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yangu ziwe ndani yako pia. Vile Mungu alinitetea kwenye nyakati ngumu na mbalimbali, akutetee na wewe pia. Vile Mungu alinipa neema kwa namna ya tofauti, hiyo neema iwe juu yako pia. Usipungukiwe katika jina la Yesu. Zaidi sana ninakuombea uwe mwanamke mwenye nguvu ya kusimama kwenye nyakati ngumu yoyote bila kutetereka kwa jina la Yesu. Hatutetereki. Hatutetereki. Malaika wa habari njema amesema tusiogope. Bwana akiachilia neno kwamba nenda kaanzishe kitu fulani, nenda, usijiulize mara mbili mbili. Ila unaweza kuja kwangu ukaniambia, mama, nimesikia sauti ya Mungu ikiniambia hivi, naomba neno lako, je, ni sauti ya Mungu au? Samueli aliitwa mara ngapi? Mara nyingi aliitwa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alikuwa hana uhakika. We ni mwanadamu, unaweza ukasikia sauti. Sauti ni lile wazo nilokuambia. Ukasikilizia mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ukija kwangu nikikwambia nenda kafanye, nenda, usiangalie nyuma. Nenda kafanye, usiangalie nyuma. Lakini mwanzo mpya wa maisha yetu unaanza leo hii. Mwanzo mpya wa maisha yetu unaanza leo hii. Kuna namna ambavyo ukitoka hapa, tangu tumeomba, kuna vile kuanzia ukilala utasikia mwili wako tofauti na ule ambao ulikuwa unalala siku zote. Mungu ataanza kukuhudumia kwa namna ya tofauti. Mungu ataweka amani iliyokuwa imepotea.
Watu wengi tumeshindwa kusimama katika kweli, katika kuomba, kwa sababu kuna amani imepotea. Mungu akarejeshe amani kwanza, ili neema yake iweze kuonekana kwetu, na ili aweze kutupa mimba ya kuweza kubeba vitu, mimba ya kuanza kusafiri. Kuna mwanamke hapa, huu mwaka hautaisha. Kuna mwanamke, huu mwaka hautaisha. Sijui una passport au huna, lakini huu mwaka hautaisha. Najisikia kukwambia kwamba huu mwaka hautaisha. Kuna kontena mojawapo litaingia Tanzania, Dar es Salaam, likiwa lina mzigo wako pia ambao utakuja kuuza hapa Tanzania. Watu watajua, watasema hivi, Patricia ana mzigo wake kwenye kontena hili hapa. Pokea katika jina la Yesu. Kuna mtu atasema kuna kontena liko njiani linafika, lakini lina mzigo wa Felista, unatakiwa kushushwa tarehe fulani. Pokea katika jina la Yesu. Unakuwaje ni binti na hauna biashara? Acha Bwana akakuinulie mtu. Kama hauna mtaji, akakuinulie mtu na uweze kuwa na kitu cha kufanya. Anasema hivi, yule mwanamke wa Methali alikuwa anafananishwa na merikebu inayotoka mbali. Ina maana alikuwa mwanamke mwenye sifa, mwenye uzuri, lakini hakukamilika bila ya kuwa mwanamke ambaye alifananishwa na merikebu ambayo inatoka mbali. Hautakamilika, hautakuwa tayari kama hauna kitu cha kufanya. Anasema hivi, palikuwa na wanawake watatu wengi ambao mwingine alikuwa akimlinda Herode. Kuna kitu nikwambie, huyu mwanamke alikuwa kwenye kitabu hapa, alikuwa ni mke wa nani? Mke wa nani? Anasema palikuwa na wanawake wengi ambao walimtumikia Yesu kwa mali zao, lakini kati ya hao wanawake palikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni ana cheo, alikuwa na cheo, anatumika kwenye nyumba ya mkubwa, lakini akiwa na cheo ndani yake bado alisema, pamoja na cheo nilicho nacho, pamoja na mamlaka nilionayo, pamoja na nguvu nilizonazo, mimi ninajua ya kwamba kwa Mungu kwanza na mengine baadaye. Mimi sijui unawaza nini, ila habari njema ninayoiachia kwako ni kwamba kuwa na biashara sio dhambi, na itakuwa hivyo, itakuwa hivyo, itakuwa hivyo. Receive in the name of Jesus. Thank you so much. God bless you. God bless you. Anakuja akasema, mama, namshukuru Mungu uliniona na kitu kingine. Hii mimba utakayobeba hii, wanawake mliobeba mimba mnaelewa vile mimba zinasumbua, vile mimba zina maumivu. Sometimes unaweza kukata tamaa, unaweza kutamani, Bwana jamani, hapana, basi sitaki tena. Unaweza kufikia hiyo stage, lakini siku ambayo utabeba mtoto wako, utabeba ile kitu iliyokuwa imekusumbua, hautaona mateso tena. Kwa unapokuwa kwenye process za kuweza kuwa na hiyo mimba kuilea, kubali vitu hivi. Kubali kupauka. Kupauka kwa nini? Ile gharama uliokuwa nayo ya kununua mafuta ya bei ipunguze ili uweze kutimiza hii mimba iweze kuzaa. Kama ulikuwa unakula vitu vyenye gharama, badilisha mboga ili uweze kuhakikisha unaikuza hii mimba na inazaa. Lengo la kufikisha kwenye kuzaa mimba ni kukusanya pesa, ni kujinyima, ni kujibana, ni kujikana. Rudia hizo nguo, fua, njoo tu hazinuki jasho, rudia. Usijali, rudia. Lakini fika nyumbani, ifue, ianike, kesho vaa. Lakini unasema hivi, ninavaa kwa kitambo kifupi tu, baada ya kujifungua hii mimba nitavaa nguo yoyote ninayoitaka.
Watu wanaweza wakakucheka, watu wanaweza wakakudharau, lakini watakudharau kwa sababu hawajui kile unachokipambania, unachokiomba ili kiweze kutokea. Na baada ya kutokea, kichukue kile kitu. Baada ya kuwa umekihangaikia, kichukue, kipeleke madhabahuni. Hana alipozaa alipeleka wapi? Madhabahuni. Kilichopatikana kwa maombi kinalindwa kwa maombi. Kilichopatikana kwa maombi kinalindwa kwa maombi. Kama ulimpata huyo jamaa, usiache. Sasa nitasemaje? Ndio ulikoenda kumtafutia, mimi nifanyeje? Uliamua mwenyewe kwenda kumtafutia huko. Usiache. Lakini ulichokipata hapa kwa Mama IPM tukaomba, ukikipata kirudishe hapa tukiombee tena. Kirudishe hapa tukipokee tena kwa mikono yote miwili. Tunakuja kumalizia soma Luka hiyo hiyo. Luka. Leo ni malaika, tunazungumzia malaika tu, vile ambavyo huwa wanatokea kwenye maisha ya watu na kubadilisha. Luka hiyo hiyo sura ya kwanza nadhani 18. Luka sura ya kwanza mstari wa 18. Leo tunaongea juu ya malaika tu ambao wanaleta habari njema. Mwanzo nilikwambia unaweza ukahofia ukasema huyu malaika alitokea kwa nani? Kwa mwanamwali bikira, ukaanza kuhofia labda wewe haipo ya kwako. Nikakwambia usiogope, hata kama haipo, yeye anakutokea kwa namna yake ya tofauti. Anasema hivi, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni nani? Ni yule yule wa wapi? Wa mwezi wa sita wa kwa Mariam, ndo huyo huyo. Anasema mimi ni malaika, mimi ni Gabriel nisimamae mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu. Sasa listen, hapa tumeona malaika alimwambia Zakaria kwamba watapata mtoto na umri waliokuwa wamefikia ulikuwa umekoma. Kama wewe tu hivi, kuna umri mwenyewe ushajikadiria kwamba mimi umri wangu wa kufanikiwa kwenye maisha ni muda fulani ushapita, siwezi. Lakini mimi I don't care how many years unayo, sijui, yani sijali. Ninachojali ni kwamba Bwana amenituma jioni ya leo ya kwamba habari njema ziwe juu yako na utafanikiwa. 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 Utaendesha gari nzuri, utaitwa bosi, utaitwa Mrs. fulani, utaitwa mama fulani, utaitwa jina lile unalotamani, utaitwa. Lakini malaika mwenyewe alimfanya Zakaria kuwa bubu. Kwa nini alimfanya yeye? Sasa mimi kukufanya bubu wewe ni siwezi, ila ninakwambia protocol ya mafanikio kimungu. Unapopata wazo la kimungu, kaa nalo hapa, kaa nalo moyoni. Usifungue kinywa chako kuambia watu kile ambacho umepata wazo. Usimuite shoga yako ukamwambia Mungu ameniambia. My friend, hilo halitatokea, litaishia njiani. Si kwamba rafiki yako ni mchawi, si kwamba mtu ambaye unamwambia anatumia nguvu za giza, lakini
Mtu ambaye unamwambia yeye mwenyewe bila hata kujijua ana nguvu tu ziko ndani za giza. Yaani yeye mwenyewe tu ni giza. Kwa unapoachilia neno lile kwake, lile giza ambalo liko ndani yake linakufunga na wewe. Lina operate ndani yako. Ndio maana unashangaa, mbona nilianza uchumba vizuri tu, lakini the moment nilivyomuintroduce boyfriend wangu na Maria, huo ndio ulikuwa mwisho wa uchumba wangu na yule mtu. Kwa sababu umekutanisha kitu cha baraka na mtu mwenye giza. Ndio maana watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Sasa ndani ya mtu ambaye unakwenda kumwambia jambo, unajua yeye yuko safi namna gani ndani. Kuna watu kwao hawatakiwi kupata habari njema kabisa kinecha, afu wewe unapeleka habari njema ambazo akazisikie, ile nature yao inaanza kuoperate kwako kuharibu vile vitu. So Zakaria alifanywa bubu ili asiongee, ili asiseme mpaka yatakapotukia, yani manake mpaka itakapotimia lile Mungu aliloliandaa katika maisha yako, ndo utasema sasa, mwezi wa 6 tarehe 6 2026 nilienda kwenye ibada ya mabinti na wamama na nikaambiwa ya kwamba nitaitwa CEO, nikaambiwa ya kwamba Bwana ataachilia wazo jipya, na kweli from there mambo yakaanza kwenda, nikaanza kuwa na wazo jipya, sikuwa na uoga tena, nikawa na uthubutu, nikaanza kufanya hivi na kile. Baadaye ndo haya matokeo unayoyaona, lakini yanaonekana baada ya kutukia. Let me tell you, if you don't trust even your husband, don't tell him. Hata kama mume wako, kama umwamini, usimwambie. Inawezekana kuna mapando huko kwao, hawatakiwi kufanikiwa. Wewe tu inuka kinara na uwe msaada katika hiyo familia, lakini wasijue background unayotakiwa kuanza mpaka kuwainua, wasijue. Kimya kimya. Glory to God. Akafanywa kuwa bubu. Nimekufanya bubu kwa sababu usubiri mpaka hili swala litokee na lifanikiwe. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nyanyua mikono yako juu. Hapa ni madhabahuni. Hii ni madhabahu. Madhabahu ambayo Bwana leo anataka kubadilisha historia yako. Leo anataka kubadilisha historia yako. Mwanamke ambaye utatoka hapa na wewe unayenitazama, hakikisha hii ibada unakwenda kuitumia kwa namna kubwa sana. Omba malaika wa habari njema. Omba malaika wa habari njema aachiliwe kwako kwa namna vile apendavyo Mungu. Simtumi mimi, anapokea oda kutoka kwa Mungu. Mwambie Baba, mimi natamani kuwa mtumishi, natamani nikutumikie, lakini sijui naanzaje. Kila nikijitahidi narudishwa nyuma, nashindwa, nifanyeje? Malaika wa habari njema atasema na wewe kwa namna ya pekee sana. Kuna jambo limekusumbua kwa muda mrefu, kuna kitu kimekuwa kigumu kwa muda mrefu. Jioni ya leo Mungu anakwenda kukutua hicho kitu, anakitua kabisa na anakusaidia, anakusaidia kwa jina la Yesu. Glory to God. Kama una viatu vua, kama una viatu vua, kama kiatu chako kinakusumbua vua, vua. Nataka uje hapa madhabahuni, uje hapa madhabahuni. Shika sehemu unayoona kwamba unaweza kushika kwenye madhabahu hii, shika tu. Popote unapoona unasikia amani kushika, shika. Kila mmoja shika sehemu yako, msijirundike wote, shika. Wewe simama upande wako, shika. Yes, popote unaposikia amani, shika. Mimi nitapita.
Nitakushika baada ya wewe kuwa umemaliza kuomba, baada ya kuwa umemaliza kusema na Baba, nitakugusa na maisha yako hayatobaki tena kama jinsi yalivyo.
Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu ya kusifu, ewe Mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashindwa.
Lia tu, kama unasikia kulia, lia.
Nani atayesimama mbele zako?
Kama unasikia kububujika, bubujika. Mwambie Baba, sitatoka hapa, sitaondoka hapa bila ya wewe kuachilia habari njema katika maisha yangu.
Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu ya kusifu,
Sitanyamaza mpaka useme na maisha yangu.
ewe Mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashindwa.
Sitanyamaza mpaka uniguse. Sitanyamaza mpaka unitendee. Sitanyamaza mpaka nione upenyo katika maisha yangu, katika maisha yangu.
Nani atayesimama mbele zako?
Sitanyamaza, nitakulilia, nitakulilia tu.
Umoja tangu mwanzo, unapita na mawazo, maarifa yako Bwana ni makubwa.
Mungu ananiambia deka, Bwana anakuponya. Leko sandaba haya likarabosaya lekondarababaseketere likarababa sandariabosaya.
Kimbilio la vizazi, sijaona kama wewe.
Bwana umesema tuje tukulilie, tukulilie jioni ya leo.
Nguvu zako Bwana wangu zinatisha.
Binti huyu, Baba sema kwa mama huyu, Baba sema kwa mwanamke huyu, nenda kaweke kitu kipya, kaweke nguvu mpya, kaweke kiu, kaweke kibali, kaweke jambo jipya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Umoja tangu mwanzo, unapita na mawazo, maarifa yako Bwana ni makubwa.
Huu mwezi ukawe mwezi utakaozaa mema na kuendelea katika maisha yako.
Kimbilio la vizazi, sijaona kama wewe.
In the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kile kibali kilichopotea,
Nguvu zako Bwana wangu zinatisha.
yale machozi, machozi ya muda mrefu yasiyo na majibu, yasiyo na matumaini, Bwana, huu ni wakati sasa.
Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu,
Nenda, nenda kwa wagange, wagange tu mioyo, wape tumaini, waponye.
Muumbaji wa vyote,
Baba, waponye, waponye maumivu, waponye maumivu Jehova, yote yanayowasumbua, yanayowatesa, wape kusahau, wape mwanzo mpya, wape mwanzo mpya Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ni Bwana wangu, iliyo ngumu kwako, yote unaweza, Muumbaji wa vyote, bahari ya kutii,
Acha Bwana akakusahaulishe mapito yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
milima yatetemeka kwa sauti yako tu,
Bwana, tunakulilia, hatuna mtu mwingine, hatuna mwingine Bwana, bali ni wewe Jehova, ni wewe tu peke yako, ni wewe tu ndo unaweza, ni wewe unaweza kutuinua, unaweza kutuokoa, unaweza kutuponya, unaweza kutuinua katika jina la Yesu.
Muumbaji wa vyote, ni Bwana wangu, iliyo ngumu kwako, yote unaweza, Muumbaji wa vyote,
Baba, tumekukimbilia wewe. Hiyo mimba kwa binti yako leo, tarehe leo, natamka mimba ndani yako, natamka mimba ndani yako katika jina la Yesu. Kama kuna yeyote amekufunga, na kufungua leo, na kufungua katika jina la Yesu. Utapata watoto wazuri wa kike na wa kiume wenye afya njema. Nafungua mirija yako ya uzazi ya upande huu, upande wa kulia mirija yako ikafunguke, upande wa kushoto mirija yako ikafunguke katika jina la Yesu. Utakuwa mama bora, utakuwa mama ambaye utapendwa, utakuwa mama ambaye utafurahiwa na watoto wako watakuita heri katika jina la Yesu. Utanyonyesha kupitia kifua hichi, utanyonyesha. Huu mwaka hautaisha, utakuwa una mimba in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea uweza utokao kwa Bwana utokao kwa Jehova ukawe juu yako.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Likarabosaya. Yes. Yes. Yes.
ni wewe wa kuabudiwa, ni
Yes. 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 Likarabosene. Likarababasaya. Moyo uponywe.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Bwana akuponye. Bwana akuponye. Akuponye na kukufariji. Akusaidie mwanangu.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Akatende jambo jipya kwako. Akakuinue. Kibali kilichoibiwa kirejeshwe. Watu wakakutafute waliokukimbia, waliokukataa wakakuite.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Pokea katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Wawe ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Wawe wako, wawe wako daima. Hallelujah, Jehovah.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Haya, ya. Kama mwanamke mwenye uchungu ambavyo ana matarajio ya uchungu wake, baada ya uchungu ni kupokea mtoto.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Uchungu wako ukazae matunda. In the name of Jesus.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe
Mungu wetu halali wala hasinzii. Mungu wetu halali wala hasinzii. Sasa yuko macho kutuhudumia. In Jesus name.
mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Amen. Simama kwa miguu yako.
Oh yeah. Oh, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Oh, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Oh yeah. Oh, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Oh yeah. Oh, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Nyanyua sadaka yako juu. Baba, asante kwa ajili ya sadaka za watoto wako. Baba, naomba hiyo sadaka wanawake hawa walioinyanyua na wale ambao wako online wanakutolea pia kupitia namba za simu. Naomba hizo sadaka zikafike kitini pako. Sadaka hizi ukazisikie Bwana, ukazijibu. Leo malaika waliokuwa katika eneo hili wakifanya kazi kwa ajili ya wanawake hawa na wote wanaofuatilia, wakatembee pamoja nao, wasiwaache, wawe muda wote tu wakiwapa habari njema kupitia sadaka hii. Bwana, asante kwa sababu utakwenda kuwasaidia na wakabidhi mikononi mwako kupitia sadaka hizi. Yeyote ambaye mikono yake iliwahi kufanyiwa kitu ili fedha zisikae zipite, kupitia hiyo sadaka walioshika, Bwana, acha mikono yao sasa ikaanze kushika pesa zitakazokaa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu mtolee Mungu na ubarikiwe sana.